Na mtazamaji, natumai ubuheri tena na kusabahi kwa mara nyingine. Najua una ari na fahari kutaka kujua yanayojiri viwanjani. Hivyo basi kama nilivyokujuza ni kwamba mwanaspoti Emmanuel atakuwa mbashara kabisa studioni kukuletea matangazo na yanayojiri viwanjani. Mwanahabari wetu wa spoti, hujambo?
Sijambo.
Leo kumekuaje kule viwanjani? Manake naona watazamaji wetu wanatutumia jumbe pale, wanatuuliza mambo yanakuwa vipi viwanjani, hawajajua. Hivyo basi wanakutegea sana.
Mwanzo naingia studioni napata unasoma habari.
Naam.
Nasikia ile habari ya tanzia Silas Jirongo.
Jirongo ameaga mapema hii leo kwenye ajali ya barabarani. Tunasema makiwa kwa familia.
Makiwa kwa familia, makiwa kwa familia.
Naam.
Tunatuma rambirambi zetu hapo kutoka TVC 247.
Manake niliona pia rais aliwahi sana kutuma risala zake za rambirambi mapema sana, sababu amesema amekuwa kiongozi muhimu sana katika jamii na katika taifa letu la Kenya.
Mapema. Kabisa.
Na tukisonga upande sasa wa michezoni, nasikia mambo yamechacha kule sana, hatujui mpangilio umekuwa upi.
Kiukweli michezoni mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa mashabiki wa Chelsea.
Naam.
Nadhani mashabiki wa Chelsea wamefurahia manake mechi yao imekamilika muda usiokuwa mrefu. Nadhani ni mechi ambayo imekamilika Chelsea akipata ushindi wa 2 kavu dhidi ya 2 kavu dhidi ya Everton ndani ya Stamford Bridge.
Mbili kavu.
Wanasema ile ni daraja.
Daraja. Ni kweli kabisa, manake nimeona wengi ni kama mashabiki ni wa Chelsea, manake naona wakituma jumbe za furaha sana.
Wamefurahia manake unajua wametokea kile kipigo cha 2-1 dhidi ya Atalanta ndani ya juma. Ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini leo hii wamepata ushindi na tunaona ni mechi ambayo Cole Palmer, mchezaji wa Chelsea ambaye ameregea sasa, amepata bao lake. Nadhani ni bao ambalo amelifunga. Cole Palmer ni mchezaji ambaye alikuwa ameenda ile wanasema injury. Alikuwa kwenye injury mwezi Septemba, nadhani ameregea na sasa ni goli lake ambalo amelifunga, goli nzuri kunako kipindi cha kwanza. Pia goli lingine ambalo lilifungwa na wana Chelsea ni lile goli la Malo Gusto.
Umesema Chelsea wamepata ushindi walikuwa wacheza dhidi ya kina nani?
Wakicheza dhidi ya Everton.
Kwa hivyo inaonekana imekuwa funzo kwa Everton kwamba wahenga wanasema unaenga kabla ya kujenga. Hivyo basi Everton wanafaa wajue kwamba ni lazima wafanye zoezi ndiposa waingie viwanjani.
Wakija uwanjani siku zote unaambiwa kwamba wao wamejipanga, na tuliangalia kwamba Everton ilipata majeraha, nadhani ilikuwa ni dakika ya 23. Ule mchezaji alilazimika kuondoka uwanjani, kijana anaitwa Hall, mwenyewe alikuwa ametokea pale, alikuwa anakipiga pale Chelsea.
23.
Nadhani ni baadhi ya mchezaji ambaye alikuwa ni mzuri sana, lakini pia Chelsea, upande wa Chelsea nikizungumzia upande wa Chelsea ni kwamba wamecheza vizuri. Alejandro Garnacho mwenyewe amepoteza nafasi kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku naambiwa kwamba wamefaidi ushindi wa 2 kavu. Mechi nyingine ambayo imesakatwa ni mechi ya Liverpool dhidi ya mwana Brighton.
Mbili kavu.
Ni mechi ambayo wengi tulikuwa tumesubiria kwa muda, na pia tunaangalia huyo Mohamed Salah. Kumekuwa na tetesi ambazo Mohamed Salah haelewani na yule wanasema coach.
Coach yule mkufunzi wao.
Mkufunzi. Lakini mechi hii tulishuhudia pale Mohamed Salah akitrain, lakini kwenye mechi amejumuishwa. Nadhani ilikuwa kunako dakika ya 24 Mohamed Salah akaingia na amecheza vizuri. Ukiangalia amepeana ile assist kwa Hugo Ekitike. Hugo Ekitike ambaye amefunga mabao mawili ndani ya mechi ya leo. Nadhani Mohamed Salah anajaribu kudhihirisha kwamba ni mchezaji mzuri, na ukiangalia leo katika mechi ya leo Mohamed Salah hajakuwa ni yule mchezaji mbinafsi sasa. Amebadilika, ni Mohamed Salah ambaye anataka kusaidia wenzake kupata mabao. Sema siku zote
Maishani unafaa kusaidiana ndo utoboe, unajua
Ndio unaona pia Waswahili wakasema labda kukuja pamoja ndio ndiko kunaleta mafanikio mengi.
mafanikio. Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu. Na ndio maana unaona leo studioni umoja wetu umesababisha tunachambua spoti vizuri.
Kama nilivyowaambia watazamaji kwamba taarifa zetu leo zimepikwa zikapikika na
Na zimepikika. Sasa wakati wa kuzipakua ni sasa.
ni sasa nimewapakulia upande wa kwanza.
Umewapakulia
Kwa hivyo upande wa pili nadhani ni
ni michezo sasa. Na pia nadhani kutakuwa na mechi nyingine ndani ya Premier League saa 2:30 kutakuwa na mechi ya nadhani itakuwa ni Burnley dhidi ya Fulham. Mechi nyingine ambayo itasakatwa usiku wa leo ni mechi ya Arsenal dhidi ya Wolves.
Wanasema hii mechi ya Arsenal dhidi ya Wolves, nimesikia mashabiki wa Arsenal mbwembwe kidogo wakisema kwamba hii ni mechi ambayo tunaenda tu kuchukua alama.
Yaani wamejipanga, wamejua, wanahofia. Ni kweli sababu nakumbuka pia katika hali ya maisha unafaa kuhofia kijacho.
Ni lazima uhofie kijacho ili ujue ni njia gani ambacho unaenda kukutana nacho.
Ndio hivyo.
Lakini ukiangalia Arsenali wako nafasi ya kwanza na alama 33. Na huyu Wolves ako nafasi ya mwisho na alama 2. Baada ya kucheza nadhani amecheza mechi 15 ako na alama 2. Kwa hiyo sioni kitu chochote cha maajabu ambacho kinaweza kutokea uwanjani eti Wolves ampige Arsenal na ni ndani ya Emirates. Kwa hiyo ni vigumu, lakini mwisho wa siku naambiwa kwamba mechi huamuliwa na dakika 90.
Na ikiwa unazingatia sheria za viwanjani. Manake kila kitu kina sheria. Pia uwanjani kuna sheria
Na siku moja babu yangu akanikumbusha kwamba ule mpira kuvuka tu kile kistari ni sekunde. Kwa hiyo Mikel Arteta na kikosi chake akikuja kwenye mechi hii nadhani atakuwa anaelewa ni nini ambacho anafaa kukifanya, ajipange vizuri na mambo yatakuwa ni mazuri. Mechi nyingine ambazo zitasakatwa kesho, nadhani itakuwa ni kesho, Manchester City dhidi ya Crystal Palace ambapo Manchester City atakuwa ugenini. Mechi nyingine itakuwa ni Sunderland akimwalika Newcastle saa 11 pia. Nottingham Forest dhidi ya Tottenham, West Ham United dhidi ya Aston Villa saa 11 vile vile. Mechi nyingine itakuwa ni Brentford dhidi ya Leeds United ambapo itakuwa ni saa 1:30. Mechi ambayo itasakatwa siku ya Jumatatu. Mechi kubwa sana, Manchester United dhidi ya Bournemouth. Nadhani ni mechi ambayo mashabiki wa Manchester United wanakuambia kwamba mbona tumewekewa mechi mingi Jumatatu, ama hawa ambao wanatoa hizi fixtures wanataka tupigwe.
Ni kama wanaona
baada ya kupigwa na Everton wakati ule, walipigwa mechi ambayo ilichezwa Jumatatu, lakini nadhani kuna mechi ambayo pia wamecheza Jumatatu iliyopita wakashinda 4-1 dhidi ya huyu Wolves. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ngumu nadhani itakuwa ni ndani ya Old Trafford na Ruben Amorim kawaida yake nadhani atakuwa anakuja hapo na malengo ya kushinda.
Kwa hivyo ni ishara kamili kwa watazamaji wetu wafuatilie kabisa, manake nadhani pia kesho utakuwa katika uchambuzi wa mambo ya spoti.
Kesho nitakuwa ndani ya TVC 247 kuhakikisha kwamba haupitwi na kila kitu ambacho kinatendeka viwanjani. Kukujuza tu mechi ambazo zimekamilika ndani ya La Liga ni kwamba mechi imekamilika Mallorca dhidi ya Elche kwa faida ya Mallorca 3-1. Mechi nyingine ni Atletico Madrid dhidi ya Valencia ambayo imekamilika pia, Atletico Madrid akimpiga Valencia 2-1. Mechi nyingine ilikuwa ni Real Sociedad akimwalika Girona, lakini mechi ya Girona dhidi ya Real Sociedad nadhani Girona amekosa zile adabu za mgeni, amemnyanyasa mwenyeji 2-1.
Na unaweza dhani ni kwa nini?
Nadhani tu ni ile Girona amekuja kama amejipanga. Unajua siku zote ukienda uwanjani,
Kwa hivyo siri ni kujipanga.
Na pia ni kuongea na wale wachezaji wako, waambie pale tunaenda tukiwa na nia ya kushinda, si eti tunaenda pale kutafuta alama moja. Hapana, alama ni tatu.
Na pia vile vile unafaa kujua kwamba lazima kuna kushinda ama kushindwa, sababu viwanjani ama katika maisha siku zote unakubaliana na hali zote.
Ni lazima ukubaliane na hali zote. Na ndani ya TVC 247 pia ni wakati mwafaka ambapo tunafaa kuwajuza watazamaji wetu ya kwamba mechi za AFCON zinaanza tarehe 21 mwezi huu, kisha zitakuwa zikikamilika nadhani itakuwa ni tarehe 18 mwezi Januari. Kwa hiyo pia ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukizamia zamia ikifika tarehe 11 ndani ya TVC 247. Nami Omari nitahakikisha kwamba haupitwi na chochote. Manake zitakuwa ni mechi ambazo zitasakatwa katika taifa la Morocco. Mji ni wa Rabat. Baadhi ya viwanja vimetajwa ambavyo vitakuwa vikitumika katika michuano hiyo, na mechi ya kwanza mwenyeji Morocco atakuwa akicheza na Komoro. Itakuwa ni mechi ambayo itasakatwa siku ya tarehe 21 mwezi huu wa Desemba mwaka ni wa 2025. Na fainali nadhani itachezwa ni tarehe 18 Januari. Kwa hiyo wachezaji wazuri wa Premier League nadhani kina Amad Diallo, ni pigo kwa Manchester United. Amad Diallo na Mbeumo watadondoka, na pia nadhani Liverpool itabidi huyo Mohamed Salah ambaye amekuwa na hali ya mshike mshike na mkufunzi wake pia atakuwa akidondoka.
Na hivyo basi ningependa pia mimi niwe na hiyo ari nitazame mechi ambazo zitafuata, manake nimekuwa Likizoni kidogo bila kuingia uwanjani. Kwa hiyo utakuwa ukinikumbusha wakati ambapo unakumbusha watazamaji wa TVC 247 waendelee kujumuika nasi kwa viwanja vyetu vya kila siku.
Watazamaji wa TVC 247, unaambiwa kwamba hapa ndani ya TVC 247 ndipo habari ulisema habari zinapikwa.
Zinapikwa.
Na tunafikia wakati ambapo zinapakuliwa.
Kwanza zinapikwa, zinapikika, ndiposa zinapakuliwa.
Na nilikuwa nimekujuza kwamba AFCON itakuwa ikisakatwa na baadhi ya miji ambayo itakuwa ikitumika ni Rabat, Casablanca, kutakuwa na mji wa Fez, Marrakesh, Agadir na Tangier.
Miji.
Hiyo ndio baadhi ya nadhani cities ambazo hiyo michezo itakuwa ikisakatwa, na nadhani itakuwa ni mechi nzuri sana.
Oh, zimeteuliwa maalum.
Hiyo ni AFCON. Na pia kuna wale ambao walikuwa wameniuliza ni wajuze nani anakaa kwenye table, nani anakaa kwenye table ya KPL. Unajua wengi wananiambia kwamba Omari, ukienda TVc247 ni hautupi table ya KPL, tunataka kufahamu nani yuko pale juu. Na kidedea anakaa huyu mwana Gor Mahia kwa alama 20 baada ya kusakata mechi 11. Nafasi ya pili anakaa Kakamega Homeboyz vile vile kwa alama 20, lakini ana wingi wa mechi ambazo amecheza mechi 12. Nafasi ya tatu bingwa mtetezi mwenyewe akiwa amecheza mechi 10 ana alama 20 vile vile. Nadhani mpaka nafasi ya 4 wote wana alama 20. Huyu pia Posta Rangers ambaye amecheza mechi 13. Nadhani ni ligi ambayo ni ngumu sana ukiangalia wale wanne ambao wako pale juu, Gor Mahia, Kakamega Homeboyz, Kenya Police, wote hadi Posta Rangers ni timu ambazo zinaweza kufanya vizuri. Lakini ukiniuliza nitakwambia kwamba nani mshindi wa ligi? Hapana, kwa sasa hatuwezi kufahamu mshindi wa ligi manake bado muda. Nadhani siku zote mimi ukiniuliza mshindi wa ligi nitakwambia atakayecheza vizuri mwisho wa siku basi ataondoka na lile taji.
Na kabla ya kuendelea, naona Josephat ananiambia, mi ni Josephat kutoka upande wa Migori. Anasema hebu mwambie mwanaspoti arudie, manake hajapata nafasi ya kuangalia kilichoendelea viwanjani. Kwa hivyo anataka umfahamishe kumeendaje Chelsea na
Nadhani huyo mwanaspoti Josephat anajaribu kuniarifu niregelee mechi za Premier League. Manake wengi wanapenda mechi za Premier League. Ni kwamba mechi imetamatika, Chelsea 2 kavu dhidi ya Everton. Mechi nyingine ambayo imekamilika ni Liverpool dhidi ya Brighton ambayo imeishia kwa faida ya mwana Liverpool 2 kavu. Na pia Salah amechezeshwa katika mechi hiyo, na nadhani Gomez amepata jeraha katika mechi hiyo ya Liverpool dhidi ya Brighton. Ni baadhi ya mambo ambayo yametukia kwenye mechi hiyo, na kitu ambacho tumejifunza kwenye mechi hiyo ni kwamba bado Liverpool inamhitaji Mohamed Salah.
Ni kweli. Nadhani Josephat ameweza kuridhika kwa kulingana na swali lake ambalo ameliuliza. Na kama ana lingine labda atatutumia jumbe pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Yote ni at TVC247, atakuwa akitupata pale mbashara kabisa.
Kabisa.
Na akumbuke kuweka hashtag sport. Atakuwa akitupata.
Hashtag ni spoti. Na Omari na huwa nakuwa na wenzangu studioni Davis Hamisi na Erastus mwanaspoti, lakini kidogo kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Hali ya usafiri kidogo imeleta shida kidogo.
Pia majira yameweza kubadilika.
Unajua hali ya usafiri kidogo inasumbua, lakini tutajumuika nao wakati mwingine. Nadhani kesho majaliwa.
Inaeleweka sababu ni msimu wa Krismasi.
Msimu wa Krismasi. Lakini ndio hayo ambayo yametukia viwanjani wanaspoti. Siku zote ukiniita Emmanuel Omari nitakuwa nikiitika. Nimekuwa na mwenzangu msomaji wa habari anaitwa Martin
Martin Beizo. Ukitufuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii TVC247, tuko mbashara kabisa. Tuma jumbe zako pale, tutakuwa tukisoma kila siku. Kwa heri.
Kwa heri ya kuonana.